Hali ya kisiasa ya nchi yetu haiko vizuri hata kidogo. Sisi wa Chadema tuko msibani. Kiongozi wetu wa chama, mjumbe wa sekretariat ya kamati kuu ametekwa nyara na kuuawa. Ameuawa kwa ukatili mkubwa sana. Tuna viongozi watano ambao wametekwa nyara kwa matukio tofauti. Kwa zaidi ya mwezi wamepotea. Waliotekwa nyara hapa Dar es Salaam, Temeke, walitekwa nyara mwezi uliopita. Mwezi umepita hawaonekani. Tumekwenda mahakamani, mahakama haijatusaidia. Kuna mmoja wa mkoa wa Rukwa wa Sumbawanga ambaye ametekwa nyara ni karibu mwezi wa 3 sasa, haonekani. Kuna wimbi kubwa la utekaji nyara, la mauaji, la matukio ya vurumai za kisiasa niziite hivyo, ambayo yanatukumbusha matukio ya aina hiyo hiyo yaliyofanyika kati ya mwaka 2016 na 2020 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Na sasa matukio ya aina hii hii yanatokea, yanahusishwa na watu wale wale, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa, serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika mazingira ya aina hii huwezi ukasema kwa vyovyote vile kwamba hali yetu ya kisiasa katika nchi yetu ni nzuri. Kwanza nizungumze la mahakama. Nimesema mahakama haijatusaidia. Haijatusaidia kwa sababu tulipeleka maombi mahakamani kuiomba mahakama ielekeze jeshi la polisi kuwaleta hawa vijana ambao walikamatwa na jeshi la polisi, walikamatwa na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi, wamekwenda na gari zinazotumiwa na jeshi la polisi. Mahakama haikuchukua tu hiyo hatua ya kuliambia jeshi la polisi, waleteni hawa watu waliokamatwa na watu wenu. Hii habari ya uchunguzi, hii ni habari ya miaka yote. Wewe unafahamu mimi nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017. Miaka 7 halijachunguzwa. Ukiuliza wanaendelea na uchunguzi. Matukio yote mabaya, watu wameuawa katika nchi hii, watu wameuawa wengi tu, watu wametekwa nyara, watu wamepotezwa. Uchunguzi unaendelea. Huo uchunguzi utaendelea, utaisha lini? Uchunguzi hauishi kwa sababu wanaohusika na hivi vitendo ni wale ambao sheria zimesema wao ndio wafanye uchunguzi. Hawawezi wakajichunguza. Ndio maana mara hii tumesema kwenye hili la marehemu Ali Kibao, hatuna imani na jeshi la polisi, hatuna imani na idara ya usalama wa taifa, hatuna imani na serikali ya Rais Samia. Tunachohitaji kifanyike, serikali iruhusu uchunguzi wa kimataifa waje wachunguze nani, kama ambavyo imetokea katika siku za nyuma hapa kwetu na kwenye nani na kwenye nchi zingine. Kwa hiyo hilo la uchunguzi jibu lake ni hilo. Nimesema la mahakama nimelizungumza vile vile. Haijatusaidia hata kwa hicho kidogo cha kusema vyombo vya ulinzi na usalama viwalete hawa watu, vije vijieleze kwa nini haya matukio yanafanyika, kwa sababu sisi hatuwezi tukajilinda sisi wenyewe. Tunalindwa na wale ambao wanatuambia Wamejifunza kulinda raia, usalama wa raia na mali zao, ambao wanalipwa mshahara wa kodi zetu ili sisi tuwe salama na mali zetu ziwe salama. Tunapokuwa hatupo salama sisi, lazima watu wa kwanza kuwauliza ni hawa ambao wana mamlaka kisheria ya kuhakikisha kwamba tuko salama. Umezungumza habari ya kwa nini tunailinganisha na siasa. Tuilinganishe na kitu gani? Kiongozi wa kisiasa anaposhambuliwa wapi? Na wanashambuliwa wanasiasa wa aina fulani tu. Nchi hii watu wanaotekwa nyara sio viongozi wa CCM, ni viongozi wa upinzani wa Chadema. Nchi hii watu wanaoumizwa na polisi, wanaofunguliwa kesi za uongo, wanaopigwa, wanaouawa, wanaojeruhiwa sio viongozi wa CCM, ni viongozi wa vyama vya upinzani. Watu ambao hawapati msaada wa vyombo vya ulinzi na usalama wanapo uhitaji ni wa vyama vya upinzani. Tusiposema hii ni siasa, tusipohusisha haya na siasa, tuyahusishe na kitu gani katika mazingira haya? Tumelisema jana, jana tumefanya kikao makao makuu ya chama, tumefanya mkutano na waandishi wa habari na wanachama wetu na viongozi wetu wa Dar es Salaam. Tukasema tunataka moja, uwajibikaji. Uwajibikaji wa kisiasa, uwajibikaji wa kiutendaji. Uwajibikaji wa kisiasa ni wale wenye mamlaka ya kisiasa ya kusimamia vyombo vya ulinzi na usalama. Hao wajibike kwa kujiuzulu. Hao ni kina nani? Tumemtaja waziri wa mambo ya ndani Masauni. Yeye ndiye mamlaka ya kisiasa ya usimamizi wa jeshi la polisi. Tumemtaja Rais Samia. Kwa sheria ya usalama wa taifa ilivyo leo, sheria ya idara ya usalama wa taifa ilivyo leo, kama ambavyo aliibadilisha mwaka jana, mamlaka ya usimamizi wa idara ya usalama wa taifa iko mikononi mwa rais mwenyewe. Kabla ya mwaka jana, sheria ilikuwa inasema mamlaka ya usimamizi wa idara ya usalama wa taifa ni waziri anayehusika na mambo ya usalama wa taifa. Wakabadilisha sheria, wamempa rais mamlaka hayo yeye mwenyewe. Atuambie, awajibike na haya, yeye ambaye anawajibika moja kwa moja kusimamia usalama wa taifa, na yeye ndiye amiri jeshi mkuu vile vile. Hili jeshi la polisi ni la kwake, idara ya usalama wa taifa ni ya kwake, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Atuambie kwa nini watu wetu wanatekwa, awajibike. Hao wawajibike kisiasa. Tumesema wawajibike watu kiutendaji. Kuna mamlaka za kiutendaji. Jeshi la polisi linaongozwa na mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura, linaongozwa anayeshughulikia masuala ya upelelezi wa jinai DCI Ramadhani Kingai. Hawa wawajibike kiutendaji kwa sababu mambo mabaya yamefanyika under their watch, chini ya uangalizi wao wa kiutendaji. Tumesema mkuu wa idara ya usalama wa taifa Suleiman Mombo awajibike kiutendaji. Sheria ya usalama wa taifa ya sasa, by the way, na ni muhimu hii nizungumze kwa ufasaha. Kabla ya mwaka jana, idara ya usalama wa taifa haikuwa na mamlaka ya kukukamata wewe, haikuwa na mamlaka ya kipolisi. Najua walikuwa wanakamata watu kiharamia tu. Mwaka jana kwenye mabadiliko yaliyompa Rais Samia usimamizi wa idara ya usalama wa taifa, yameipa idara ya usalama wa taifa vile vile mamlaka ya kukamata watu. Sasa fikiria wewe ukikamatwa na polisi Utapelekwa kwenye kituo cha polisi kinachojulikana, utaenda kufunguliwa jalada kwenye kitabu lile kitabu lao kubwa lile RB, utafunguliwa umetuhumiwa kwa nini, una miaka mingapi, kabila gani, nini. Kama una hela mfukoni wataziandikisha, utapewa na risiti. Wakienda ndugu zako wataambiwa yeye yuko hapa. Polisi wana utaratibu wa kutoa dhamana ya polisi. Wasipokupa dhamana wanatakiwa kupeleka mahakamani ndani ya masaa 48. Ukikamatwa na watu wa usalama wa taifa ambao sasa leo wana mamlaka ya kukamata, unapelekwa wapi? Vituo vya usalama wa taifa vya kupeleka hao wanao wakamata, ambao sheria imewaruhusu wawakamate, vituo vya usalama wa taifa vya kuwapeleka hao watu ni vipi? Utaratibu wanakowapeleka ni upi? Wa polisi tunaufahamu, lazima wafunguliwe jalada. Hao wanaokamatwa na usalama wa taifa utaratibu wao ukoje? Ndio maana wanawashusha kwenye mabasi ya abiria na mabunduki, wanawapakia kwenye gari, kesho yake tunaokota maiti, kwa sababu wametengenezewa mwanya wa kutuua. Na aliyetengeneza mwanya huu ni Samia. Haya mabadiliko ya sheria yameletwa na Samia, sio mwingine, na amempa mamlaka yeye ya kuyasimamia haya. Kwa tunaposema utendaji wa uwajibikaji wa kiutendaji na uwajibikaji wa kisiasa, tuna maana hiyo. Lakini kuna uwajibikaji wa kijinai vile vile. Uwajibikaji wa kijinai ni unatakiwa uwepo kwa wale ambao wamehusika sasa moja kwa moja na kumteka nyara na kumuua marehemu Ali Kibao, au kuwateka nyara hao wengine wote ambao wamepotea. Sasa huo uwajibikaji wa kijinai kwa taratibu za kawaida kabisa za dunia hii unahitaji uchunguzi. Sasa katika nchi ambayo vyombo vyenyewe vinavyotakiwa kufanya uchunguzi ndio vinatuhumiwa, uchunguzi unafanyikaje? Ndio maana tumesema kwenye jambo hili serikali iwaalike Scotland Yard. Scotland Yard ni idara ya upelelezi. Mwaka 85 wewe ulikuwa mtu mzima, Ulikuwa mkubwa, unaweza ukakumbuka hii.
Mkubwa.
Jengo la Benki Kuu ya Tanzania liliungua moto, au sio? Nani aliyefanya uchunguzi wa moto ule? Ilibidi serikali iombe msaada wa Scotland Yard waje wachunguze. Unanifahamu? Kwa historia yetu wenyewe kuwaita Scotland Yard haitakuwa mara ya kwanza. Jirani zetu wa Kenya, unakumbuka na mwaka 93 ulikuwa mkubwa zaidi. Aliuawa waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Dr. Robert Ouko. Na watuhumiwa wa mauaji ya Dr. Ouko ambao walikuja kuthibitishwa baadaye ni watu wa idara ya usalama wa taifa, kina John Anguka na mwingine alikuwa anaitwa nani, Kenya anafahamu. Watu wakasema serikali ya Moi na vyombo vyake vya ulinzi na usalama hawawezi wakajichunguza kwa sababu wanahusika, ni watuhumiwa. Tunataka iitwe nini? Scotland Yard. Wakaletwa watu kutoka Scotland Yard kuja kuchunguza mauaji ya Dr. Robert Ouko, na wala haikuchukua muda, chunguza miezi kadhaa, wakawanasa waliohusika. Sasa kwenye hili tunahitaji Scotland Yard kwa sababu hawa hawawezi, aidha hawana utaalamu huo, ndio maana matukio haya huwa hayachunguziki. La kwangu lina miaka 7, hata kunihoji tu imewashinda. Aidha hawana uwezo kabisa wa kuyachunguza, au ni wahusika na hawawezi wakajichunguza. Kwa vyovyote vile tunahitaji nini? Msaada wa wenye uwezo. Sasa kisheria hawawezi wakajileta wenyewe, hawawezi wakajileta kwa kualikwa na Chadema.
Inabidi waletwe kwa kualikwa na mamlaka za serikali, mwanasheria mkuu wa serikali au na watu wa jeshi la polisi. Hii ni vitu vinawezekana. Nimeanza kuyasikia miaka mingi sana. Marehemu Chacha Wangwe, mnakumbuka? Marehemu Chacha Wangwe ameuawa na Chadema. Hii sio habari mpya hata kidogo. Kama ni kweli, nani katika nchi hii na sheria ipi ya nchi hii inayosema kwamba Chadema wana ruhusa ya kuuana? Ni sheria ipi inayosema Chadema wakiuana jeshi la polisi haliwezi likafanya uchunguzi? Hata kushambuliwa kwangu walisema hivyo hivyo, mambo ya Chadema haya Mbowe. Au nakosea? Au wewe hujaisikia hiyo?
Mimi ndo unaniambia.
Ilisemwa, ilianza kusemwa wakati napigania uhai, hata sijapelekwa Nairobi. Na wanaoisambaza ni wale wale ambao hawataki kuchunguza matukio haya, na wana wajibu wa kuyachunguza kwa sababu sheria imesema wao ndio wayachunguze, na wanalipwa mshahara wa kodi zetu ili wayachunguze. Kwa nini katika nchi hii, kama ni kweli yanafanywa na Chadema na wanachama au viongozi wa Chadema, kwa nini miaka tangu wameanza kutusingizia, kwa nini hata mara moja hawajawahi kuchukua hatua kuyachunguza na kuyatolea taarifa ya uchunguzi na kuyapeleka mahakamani ili wauaji hawa wakachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za Tanzania? Haya maneno ya Chadema ni maneno ya aidha wahusika wenyewe, wauaji wenyewe, au wapambe wao, au walinzi wao, au wanaofaidika na mauaji haya. Kwa hizi sio maneno yanayopaswa kutiliwa maanani na mtu yeyote mwenye akili. Wao ni kina nani? Mimi nataka jeshi la polisi waseme nani aliyemuua Ali Mohamed Kibao. Tuache haya maneno ya pembeni pembeni. Jeshi la polisi ituambie, idara ya usalama wa taifa, idara ya usalama wa taifa watuambie hawa watu waliomteka, waliosimamisha gari basi la abiria katikati ya barabara, wakalizuia mbele kwa gari, wakalizuia nyuma kwa gari, gari ambazo huwa wanatumia usalama wa taifa na mapolisi. Mimi nimewahi kuletwa Dar es Salaam hapa na gari za aina hiyo karibu mara mbili mara tatu. Hizo Land Cruiser hardtop hizo zenye vioo vyeusi muda wote, zisizokuwa na namba, unakuta mara nyingine namba za Kenya, mara haya magari, idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi ituambie hao waliosimamisha basi katikati ya barabara, katikati ya barabara, wakashuka na bunduki, bunduki zinazofanana na bunduki zinazotumiwa na askari wetu, wakamchukua Ali Kibao kwenye basi mbele ya abiria wenzake, wakamfunga mpingu. Sisi tunajua watu pekee ambao huwa wanapingu nchi hii ni mapolisi. Watuambie nani aliyemuua Ali Kibao. Rais amewaambia watuambie, wampelekee taarifa nani aliyemuua Ali Kibao. Rais tunataka atuambie, yeye ambaye ni msimamizi wa idara ya usalama wa taifa, nani amemuua Ali Kibao na nani atakateka watu wetu. Na Magufuli aliagiza uchunguzi wa kushambuliwa kwangu ufanyike. Kwa sio mara ya kwanza tunaambiwa uchunguzi ufanyike, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya 10. Matukio mabaya nchi hii huwa yanatokea, watu wakipiga kelele uchunguzi ufanyike. Nani aliyechunguza tukio la kutekwa nyara kwa Mohamed Dewji? Nani tumewahi kusikia taarifa yake? Tumewahi?
Matukio yanafanyika, yanafanywa na vyombo vya usalama, jibu la haraka haraka, tunachunguza, subirini, tusubiri tufe wangapi ndio mjue kwamba kusubiri ni lugha ya wauaji. Kuna kila dalili za kuonyesha kwamba uchaguzi ujao huu wa mwezi wa 11 na ujao uchaguzi mkuu hautakuwa uchaguzi huru wa haki wala ulio credible.
Kwa nini?
Kwa sababu zile zile zilizofanya chaguzi za nyuma kutokuwa za haki, huru na zisizokuwa na credibility yoyote. Iko hivi, kwenye uchaguzi wa vijiji wa mwezi Novemba ya mwaka huu, kesi iko mahakamani sasa hivi kupinga waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu. Waziri wa TAMISEMI ndio amekuwa mtunga sheria za uchaguzi huu miaka yote. Mwaka 2019 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho, kanuni alitunga waziri. Kilichofanyika ni kwamba wagombea wote wa vyama vya upinzani walifutwa kwenye kinyang'anyiro kile. Leo ukienda kila mahali nchi hii, kila mahali, kama ni mjini kila mtaa, kama ni nje ya mji kila kijiji, mwenyekiti wake wa kijiji, wa mtaa, wa vitongoji, wa nini ni CCM. Kwa sababu tu waliengua wapinzani wote. Jimboni kwangu, nitakwambia jimboni kwangu Singida Mashariki, sisi mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho, kwenye jimbo langu la vijiji 47, 50, tuliwashinda CCM vijiji 47. Vijiji 47 tulishinda Chadema. 2019 wamechukua CCM vyote 50. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliengua wagombea wetu wote. Wote. Sasa mazingira ya 2019 ndio mazingira ya 2024. Wasimamizi wa 2019 ndio kwa kanuni za waziri watakuwa wasimamizi wa 2024 kama tukiruhusu uchaguzi huu ufanyike wanavyotaka. Unanifahamu? Kama tulienguliwa 2019, tutashindwaje kuenguliwa 2024? Kama watu waliotuengua ni wale wale, waliotunga kanuni ni wale wale, wa chama kile kile. Mamlaka ya kusimamia chaguzi za vijiji na mitaa ni tume inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu waziri Mchengerwa anaingiaje? Anaingia kama nani? Wakati sheria imetungwa mwezi wa pili, ikasainiwa na mama mkwe wake mwezi wa tatu tarehe 7. Ni sheria ya Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utasimamiwa na tume. Mohamed Mchengerwa anatutungia kanuni yeye waziri wa TAMISEMI. Nani amempa hayo mamlaka? Tunataka mahakama kuu.
Kwa hiyo ni sehemu ya madai ambayo mmewasilisha.
Yako mahakamani na mahakama imetoa juzi ya kibali cha kesi ya msingi kufunguliwa. Sasa katika mazingira hayo tunaposema tuna hofu ya 2019 kujirudia, sababu yake ni hiyo. Twende kwenye 2020 ya mwaka ujao. Waliovuruga uchaguzi wa 2020 ni kina nani? Ni serikali, watendaji wake na tume. Tume ambayo tofauti pekee iliyopo ni jina tu. Sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. 2020 ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kilichobadilika ni jina tu.
2020 katika wagombea ubunge 264, majimbo yako 264, CCM walipita bila kupingwa kwenye majimbo 28. Haijawahi kutokea katika historia yote ya uchaguzi wa vyama vingi, wagombea wa CCM wamepitishwa bila kupingwa kwa wingi wa 2020 na tume hii hii. Unanifahamu? Kwenye udiwani hiyo majimbo 28 ni asilimia 12 karibu ya majimbo yote ya uchaguzi wamepita, hawajapigiwa kura na mtu yeyote. Ukienda kwenye udiwani kwenye kata 3956 CCM imepita kwenye kata bila kupingwa kwenye kata 872. Ni karibu asilimia 18 ya kata zote nchini wamepitisha bila kupingwa. Zaidi ya asilimia 20 nafikiri.
Lakini si ipo kisheria pia kwamba
Fikiria ni sheria za aina gani hizo zinazoruhusu chama au wagombea fulani wapite bila kupingwa kwa sababu tu hicho chama ndio wanaosimamia uchaguzi. Kwa hiyo yes, ipo kwenye sheria. Ni sheria nzuri kiasi gani hizo? Yes, ipo kikatiba. Hiyo katiba ni bora kiasi gani ambayo kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa inazuia ushindani. Hata wakati wa chama kimoja, mimi niliyepiga kura mwaka 85 na mwaka 90, hata kwenye chama kimoja walikuwa wanagombea wawili wawili, pamoja na kwamba wote ni wa chama kimoja. Leo kwenye nchi yenye vyama 23 vya siasa watu wanapita bila kupingwa, sio kwa sababu hakuna wagombea, ila ni kwa sababu mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi imeteuliwa na kiongozi mkuu wa hiki chama ambacho kinatawala. Tume yote hii ni tume ya rais. Hawa wakurugenzi wanaosimamia chaguzi za ubunge wote ni watu wa Samia, wote. Watumishi wote wanaosimamia kwenye vituo wote ni watu wa Samia, kwa mujibu wa katiba ya nchi hii na wa sheria za nchi hii. Unanifahamu? Sasa Samia ni mgombea, ni mgombea mwaka ujao, alikuwa mgombea 2020, na yeye ndiyo anayeamua watakaoamua nani mshindi. Kuna haki hapo? Kwenye uchaguzi wa rais tunaambiwa walishinda, Magufuli na Samia walishinda. Sheria ya uchaguzi ya Tanzania inasema hivi, ilisema wakati ule na inasema sasa hivi, hata hii mpya inasema, baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, tume itachapisha matokeo ya uchaguzi huo jimbo kwa jimbo nchi nzima. Kinachokamilisha uchaguzi ni publication ya matokeo kwenye gazeti la serikali. Tuna matokeo ya madiwani ya kila kata nchi nzima yamechapishwa. Tuna matokeo ya wabunge ya jimbo kwa jimbo nchi nzima yamechapishwa. Matokeo ya uchaguzi wa rais yamechapishwa wapi? Ili tujue kwenye jimbo langu hili la Kawe Magufuli alinipita kwa kura ngapi? Hazipo. Walitangazwa tu. Tutaenda kupambana.
Tutaenda kupambana.
Tutaenda kupambana. Tutaenda kupambana. Na tutawaambia Watanzania kwamba wawe tayari kuchukua hatua kupambania haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Kwa hiyo unaenda kuwaambia ama unaenda kupambana?
Tawaambia tutapambana na tawaambia Watanzania hili si letu peke yetu. Kama unataka muendelee kutawaliwa na kuuawa namna hii na kutekwa nyara namna hii, kama unataka nchi iendelee kuuzwa kama mali binafsi namna hii, wachagueni hao. Lakini kama mnataka mabadiliko, chagueni sisi na hakikisheni mnalinda hizo kura zenu kwa nguvu zenu wenyewe. Msitegemee tume wala chochote kingine zaidi ya nguvu zenu wenyewe. Ninaulizwa hili swali All the time.
Naam.
Naulizwa na kila mtu anayenihoji.
Naam.
Kwa hiyo ukiuliza nimewahi kulisikia,
Kwa hiyo unalifahamu.
mnaniuliza kila tunapofanya mahojiano.
Naam.
Kila mwaka wa uchaguzi, kila mwaka wa uchaguzi una kelele zake. Kila mwaka wa uchaguzi. Hakuna mwaka wa uchaguzi ambao hutasikia kelele za mivutano, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi.
Kelele kutoka ndani au nje?
Watu kutoka ndani, kutoka nje, ni kelele za mwaka wa uchaguzi.
Naam.
Ni kitu cha kawaida katika nchi ya vyama vingi. Ni kitu cha kawaida katika chama cha siasa. Kwani kelele hamna CCM? Kwa nini kina Makamba na Penauye wameondolewa? Kwa nini Kinana amejiuzulu?
Kwa hiyo za mfano ule ule zipo.
Nachosema ni kwamba kelele za mwaka wa uchaguzi ni kitu cha kawaida kabisa katika nchi yenye chaguzi.
Naam. Naam.
Hutazisikia kwenye utawala wa kijeshi. Nchi inayotawaliwa kijeshi nadhani hutaisikia Rwanda. Sasa Rwanda wanafanya wanachaguzi, hamna chaguzi pale. Nchi inatawaliwa nini? Tawaliwa kijeshi. Lakini katika nchi hakuna kelele za aina hiyo Marekani. Zipo kelele za aina hiyo Marekani kwa sababu mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo sio kitu cha kuumiza kichwa sana. Mwaka wa uchaguzi unakuja na kelele za uchaguzi. Na hili nimelizungumza sana kwa sababu nimeliulizwa katika kila interview. Kuna kelele za unazisikia, unaendelea maisha unazipuuza.
Unazipuuza.
Kuna kelele ambazo sio za kupuuza,
Kama
hata kama ni za bure.
naam.
Kwa mfano, kelele zinazohusu masuala ya fedha za chama, mali za chama. Fedha ilimuuza Yesu. Sawa? Fedha ilimuuza Yesu.
Yes. Yuda alifanya kazi hiyo.
Yuda aliyekuwa mwanafunzi na mshika mikoba wa Bwana Yesu alipokea ngawira akafanya nini?
Naam. Akamuuza.
Sasa kwa pesa zina maneno, na kwa hiyo tuhuma zinapotolewa za vitu kama pesa au mali za chama, namna nzuri ya kudili nazo, na hasa zinapotolewa na kiongozi aliyekuwa kiongozi mkubwa, namna bora ya kuzishughulikia ni kuzijibu, ili wanachama wawe na nini, wasiwe na wasiwasi kwamba pengine haya mambo ni ya kweli, na jamii huko wanaotuunga mkono na hata wasiotuunga mkono wajue kwamba ukweli ni huu. Ndio maana nimesema hizi tuhuma zifanye nini? Zijibiwe. Mambo ya fedha ni mambo ya nyaraka, mambo ya mali za chama ni mambo ya nyaraka. Unachanganya mambo mawili ambayo yako separate kabisa.
Sawa kabisa.
Swala la kukabidhiwa gari
Ndio.
sio halikuwa sehemu ya uchunguzi wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi hawakusema, hawakuchukua hiyo gari wakaenda kukaa nayo ili wafanyie uchunguzi. Niliposhambuliwa mimi, nimeshambuliwa nyumbani kwangu Dodoma, nikakimbizwa hospitali Nairobi. Huku nyuma viongozi wenzangu niliokuwa nao bungeni wakalipeleka hilo gari polisi kwa ajili ya usalama, kwa sababu pale nyumbani kwangu hakukuwa na nini, hakukuwa na usalama tena, na mimi sipo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Komu, na alikuwa ni Mheshimiwa Komu, Anthony Komu, mbunge wa Moshi Vijijini siku zile, aliyepeleka ile gari polisi akaikabidhi kwa mamlaka za polisi za Dodoma. Halikuchukuliwa kwa ajili ya uchunguzi
Ama kielelezo.
Au kielelezo. Lilichukuliwa, lilipelekwa kwa ajili ya ulinzi, uhifadhi. Swala la uchunguzi wa kushambuliwa kwangu, nimekusikia unasema uchunguzi umekamilika. Sijui hizo habari umezipata wewe wapi, manake mimi sina,
Amini ono ulivyokabidhiwa gari nikajua lilikuwa linahusiana
kwa sababu ulikuwa unachanganya vitu ambavyo havitakiwi kuchanganywa. Uchunguzi haukufanyika kabisa. Kukitokea tukio la aina hiyo, kitu cha kwanza anachofanya polisi ni kuwahoji walioshuhudia. Walioshuhudia ni kina nani? Mimi mwenyewe, mimi ndio niliyeshambuliwa. Nilipaswa niulizwe, Mheshimiwa Lissu, uliona kitu gani siku hiyo? Ulikuwa umegombana na nani? Unafikiri ni nani atakuwa amefanyia wewe hivi? Unanifahamu? Niko na wewe hapa juzi ilikuwa ni miaka 7 tangu nimeshambuliwa. Hakuna askari polisi yeyote wa nchi hii ambaye amewahi kuniuliza swali hilo. Uliona nini Mheshimiwa Lissu? Unakumbuka wakati ule niko hospitali wakawa amemtorosha dereva.
minong'ono.
Sio minong'ono, walikuwa wanasema hadharani, waziri amesema, waziri alikuwa Kangi Lugola. Mimi nawezaje kutorosha mtu kumpeleka Ulaya? Nampeleka Ulaya ni Mahambe nilikozaliwa. Huyu mtu anatokaje Tanzania? Alikuja Nairobi. Lakini ili aje Nairobi anahitaji passport. Hakuwa na passport, alipewa nani ile barua ya uhamiaji. Kwa alipewa barua ya uhamiaji iliyomwezesha kuja Kenya. Kutoka Kenya kwenda Ubelgiji bila passport anasafirije? Ndege ipi inayoweza kupakia mtu asiyekuwa na passport, asiyekuwa na visa? Huyu waziri anafahamu kwamba dunia hii huwa kuna kitu kinaitwa visa. Huwezi ukasafiri kama huna visa. Kwa mimi nilimtafutia huyu dereva wangu visa, nilimtafutia na passport ili asafiri kwenda Ubelgiji. Of course kilichotokea ni kwamba kwa sababu na maisha yake yalikuwa hatarini, ilibidi nilipoamuliwa nipelekwe Ubelgiji, ilibidi na yeye afanye nini? Tumtafutie mahali pa kwenda. Asingeweza kurudi Tanzania, angekuja kuuawa. Unanifahamu? Serikali ya Ubelgiji, tukawaambia serikali ya Ubelgiji, tukaambia ubalozi wa Ubelgiji Nairobi, huyu dereva hawezi kurudi Tanzania, tunaomba afanye nini? Apewe hifadhi. Serikali ya Ubelgiji ikampa document ya kusafiria. Kwa kilichompeleka Ubelgiji, in fact ni hiyo barua kama ya immigration ya Tanzania alipewa na serikali ya Ubelgiji. Amekwenda kule, amepokelewa na serikali ya Ubelgiji, ni mtu wao, wamempa hifadhi, wamemfundisha kazi, wamemsomesha, anafanya kazi. Mimi namtoroshaje? Unafikiria hivi hawa watu wana akili au wanazungumza tu kwa sababu wanajua Watanzania wengi haya mambo hawafanyi nini, hawayaelewi. Anyway, na yeye vile vile kulikuwa na uwezekano wa yeye kuhojiwa. Tulipokuwa Nairobi, wakati nauguzwa Nairobi, nimekaa Nairobi miezi 4. Kuna kipindi kaka yangu akaniletea ujumbe, kaka yangu wa Arusha, Kaniambia, bwana, nimepigiwa simu na watu wa jeshi la polisi. Kuna maafisa watatu wa jeshi la polisi wanatakiwa waje kukuhoji Nairobi, na nimewaambia kwamba inawezekana na mimi mwenyewe nitakuwepo. Tukasubiri miezi 4 ikapita, hatukuwaona. Nikaenda Ubelgiji. Kwa sheria za Tanzania zilivyo, ndio maana nilizungumza saa zile juu ya uchunguzi wa kimataifa, inabidi ruhusiwe na nini? Na serikali. Kwa sheria za Tanzania za sasa hivi, tuna sheria inayoweka utaratibu wa namna ya serikali kushirikiana na serikali za nchi zingine kwenye masuala kama haya ya jinai, ya kupeana msaada. Na ile sheria imesema endapo kuna mtu serikali inamtafuta, aidha ni mtuhumiwa au ni shahidi, mwanasheria mkuu wa serikali atawasiliana na mwanasheria mkuu wa nchi hiyo kuomba serikali ya nchi hiyo imsaidie, iisaidie serikali yetu. Tuna ubalozi wa Ubelgiji hapa. Kila mtu anajua nilikuwa Ubelgiji, kila mtu anajua nani dereva wangu anakaa Ubelgiji. Inachukua muda gani kuwasiliana na balozi wa Ubelgiji hapa na kuomba mawasiliano ya mwanasheria mkuu wa Ubelgiji kama kweli wanataka? Hawakufanya hivyo. Majirani zangu wale walionipeleka hospitali, yule nani dada aliyekuwa mfanyakazi wangu wa nyumbani yupo, hata kuhojiwa. Kwa hakufanya uchunguzi, hakufanya uchunguzi kabisa. Na tulijua. Ndio maana katika matamko ya mwanzo kabisa ya familia yangu pamoja na ya chama tulisema uchunguzi ufanywe wa kimataifa, wa vyombo vya nje. Vyombo vya kwetu ni wahusika, hawawezi kuchunguza. Kaka yangu aliwaandikia barua, alimwandikia mwanasheria mkuu barua, alimwandikia waziri wa sheria barua. Wakati huo alikuwa Profesa Kabudi na ni waziri sasa hivi, akiwaambia tunaomba huu uchunguzi wa hili tukio la ndugu yetu ufanywe na vyombo vya kimataifa, serikali iombe msaada kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria katika masuala ya jinai, ndivyo inavyoitwa hiyo sheria. Na wakajibu wakasema vyombo vyetu vina uwezo, vina nini? Vina uwezo uko wapi? Nia iko wapi? Unanifahamu? Kwa tukio langu halikufanya nini? Halikuchunguzwa kabisa. Na halikuchunguzwa kwa sababu liliamuriwa na serikali, liliamuriwa na Magufuli. Ndio maana sikutibiwa vile vile na serikali. Na wadai mpaka leo, mama aliniambia hata nilipa nani pesa za nadai mahela mengi tu, mengi tu. Nimetibiwa miaka mitatu karibu, gharama zote hizo ni gharama za serikali. Sasa kwa hiyo hawakutaka na hawataki.